Walimu hawa wanapokuwa madarasani wanakuwa mamama na mababa wa watoto wetu mle darasani. Kwa nikawaambia kurugenzi zangu za elimu ya juu, kurugenzi ya mitaala na kurugenzi ya bodi ya elimu ya juu, hebu nendeni mkawaambie fursa zilizopo walimu wa hizi shule ambazo wanafaulisha hizi division 1. Wao wakati wako darasani watakuwa kila siku wanawaambia wanafunzi na wanawasaidia. Mwalimu yoyote ambaye kamsaidia mwanafunzi division 1, nina hakika yuko tayari hata usiku wa manane akeshe kwenye mtandao kumsaidia mwanafunzi yule apate admission chuo, kumsaidia mwanafunzi yule apate ufadhili popote pale. Hii ndio walimu spirit yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo naamini mawasilisho ambayo yamefanywa na Global Link ambaye ni wakala wa vyuo vya nje yametupa highlight ya kuwashauri wanafunzi wetu vizuri pindi wanapotaka kwenda kusoma nje. Wasilisho ambalo limefanywa na bodi ya mikopo imetusaidia sisi kama walimu kufahamu sifa gani, maeneo gani ni vipaumbele, mwanafunzi akiwa kafaulu somo gani, pointi zipi anaweza kusoma. Mtusaidie kushauri huko. Mimi imekuwa ni vita, kila mwanafunzi anataka kuja kwa waziri ashauriwe. Nikamwambia hapana, nataka ni delegate huko. Mimi natamani kila mwanafunzi nionane naye, lakini siwezi. Natamani kila mwanafunzi aje nimwambie soma hichi, soma hichi, na ndio maana nikadelegate kwenu role hii. Wanafunzi hawa ni watoto wetu, tuko nao darasani, tumeshapewa taaluma hii, tuwasaidie. Nina hakika hapa namba za watoto wetu tunao, tumewapigia, tukipongezana, tukilia. Baadhi ya walimu walilia biasi baada ya matokeo ya watoto wao. Kwa hiyo tuwasaidie hizi fursa, tuambie nenda hapa, fanya hivi, angalia hichi kitakusaidia, ili wawe salama kwa hawa ambao wamemaliza. Lakini ambao tunaendelea nao darasani form 1, form 2, form 3, tuwe tunawapa hizi taarifa, tuwape taarifa sahihi ili wasifanye makosa katika safari yao ya elimu ya juu. Ndio lengo ya haya wasilisho ambalo limefanywa hapa. Kwa hiyo naamini kwa nafasi yetu tuliopo hapa sote wenye viti, tukikaa na wazazi wenzetu huko tutawaambia kama tumeambiwa iko taasisi ya Global Link iko sehemu fulani, hebu nenda mtoto wako utapata sehemu salama ya kushauriwa. Bodi ya mikopo wametuambia ukiingia hapa utapata hichi, hebu mwambie mtoto afanye hivi, ili sote tuwe tunawasaidia.